Tuliye naye leo ni mzito mzito mzito.
Kae vizuri kwanza, maisha ambayo mtu wenyewe mzito.
Nikikwambia mzito ni mzito. Hapa tunamzungumzia Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima.
Kweli mzito sana.
Ehe. Unamuonaje kwanza? Eka eka zake.
Ni mama mwenye upendo sana, ni pamoja ni waziri.
Ehe.
Unajua ukiwa waziri ni una wadhifa. Angekuwa mtu mwingine asingekuwa anakaa na watu wadogo wadogo labda kama sisi, au unapata hata muda wa kupiga simu mama, si hapana. Lakini Mama Gwajima ni kati ya wale mama ambao ndio ana kitengo chake anakifanya kwa ufasaha, lakini hajasahau kwamba mimi ni mama na kuna watu ambao wako chini yangu naweza nikawasikiliza.
Na hajasahau kama yeye ni mke.
Yes, tena hilo muhimu zaidi, hajasahau kabisa kama yeye ni mke na she is proud sana na mume wake sana.
Ehe. Ehe. Anapenda.
Hata unajua kuna mawaziri wengine au viongozi wengine huwezi kukuta kamposti mpenzi wake au
Au wapo wote, si vacation nini.
yeye anaposti na vacation wanaenda na anayafurahia maisha yake.
Ehe. Yeah.
Yes.
Na lakini namuona pia ni moja ya mawaziri ambao yani kazi wanaikubali.
Yes. Anakubali kazi na anaifanya mara tatu zaidi ambacho alitakiwa kukifanya. Yeye ni waziri ambaye kwenye wizara aliyopo anafanya kazi ambayo kila mtu hata unayenitazama sasa hivi najua unajua anafanya kazi. Kwa sababu ni kitu ambacho mtu anayefanya kazi inaonekana, hutaki kuongea sana. Kazi yake, yani kazi yako ndio inakuwa inaongea. Kwa hiyo Mama Gwajima mheshimiwa, kazi yake inaongea na tunaona na tunaamini mapambano yanaendelea.
Sasa basi tusimalize uhondo wote.
Kabisa.
Mpaka leo tunamtambua kama waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Je, alifika fikaje hapo? Harakati zake zimeanzia wapi? Twende tukamtazame.
Asante sana mtangazaji. Naitwa Dr. Dorothy Gwajima, mbunge, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Kuhusu safari yangu kwamba nimetokea wapi nikafika hapa, asante kwa swali zuri. Niliajiriwa serikalini mwaka 2005. Ni safari ndefu takriban ya miaka 18 kufika hapa nilipo, na niliajiriwa kama daktari wa kawaida kwa sababu nimesomea udaktari katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo iliyoko mkoa wa Pwani, ambapo nilifanya kazi kama daktari wa kawaida mwaka 2005. Kufika mwishoni mwa mwaka huu niliteuliwa kuwa mganga mfawidhi wa ile hospitali, yani kusimamia huduma za hospitali. Nikafanya kazi hiyo kwa miaka 3. Baada ya hapo nikateuliwa kuwa mganga mkuu wa wilaya ya Iramba iliyoko mkoani Singida, ambako nilifika pale mwaka 2008 katikati, nikafanya kazi mpaka mwaka 2012 ambapo nikateuliwa kuwa mganga mkuu wa mkoa wa Singida, ambapo nilifanya kazi pale kwa takribani karibu miaka 3. Nikawa nimehamishwa na Wizara ya Afya kwenda wizarani kuwa mkurugenzi msaidizi wa huduma za tiba. Kazi niliyoifanya kwa takribani miaka 2 au 3, nikateuliwa kuwa mkurugenzi wa huduma za tiba. Nikafanya kazi pale kama miaka 2 hivi. Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli hayati akaniteua nikatumike ofisi ya Rais TAMISEMI kama naibu katibu mkuu anayeshughulikia masuala ya afya. Nikaenda pale nikafanya kazi kama miaka 2 kutoka Januari 2019 mpaka Disemba 2020. Ikampendeza akaniteua tena niwe mbunge na waziri wa afya. Kazi niliyoifanya kwa takribani mwaka mmoja ikampendeza Rais wa awamu ya 6 Dr. Samia Suluhu Hassan anteue kuwa waziri wa wizara hii niliyopo sasa ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Kazi ambayo nimeifanya sasa kutoka mwaka 2022 Januari mpaka sasa hivi mwaka 2023. Namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kuniamini niweze kumsaidia kwenye eneo hili. Hii ndio historia yangu fupi. Lakini sasa nini kinajiri kwenye utumishi wa umma? Na wasihi vijana wenzangu ambao ndo wanaingia kwenye ajira pamoja na walioko kwenye ajira kuamini kwamba safari yako ya utumishi wa umma ni ndefu, kadri Mungu atakavyopenda na kadri mamlaka zitakavyopenda, lakini kikubwa ni pale ulipo, hata iwe nafasi ndogo kiasi gani, fanya kazi kwa uaminifu na uadilifu na uzalendo kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, ukijua kwa wakati huo Mungu amekuweka kupitia mamlaka ya nchi yako. Maana wote watumishi wa umma tunamsaidia rais aliyeko madarakani kutimiza wajibu wake aliowaahidi kwa wananchi, ukijua kwamba imempendeza Mungu, imeipendeza mamlaka, utumike hapo ili ukuu wa Mungu uweze kuonekana kwa watu wake wanaolia wakihitaji huduma na kuhitaji msaada wa Mungu kupitia mamlaka iliyowekwa. Na mamlaka zote zilizowekwa kama maandiko matakatifu yanavyosema zimewekwa kwa mpango wa Mungu. Huko unakowaza utafika, utafika, utafika. Akipenda Mungu utafika, ikipenda mamlaka utafika. Lakini kubwa, onyesha uadilifu, uzalendo, juhudi na bidii na huruma na msukumo kwamba wanataka kumfuta mtu fulani machozi, atabasamu, ajue rais wao yupo na ajue Mungu wao wanayemuita yupo. Mengine yote mwachie Mungu. Utaanzia wapi, utaishia wapi? Panda mtaji wa hayo ya uzalendo, bidii, uaminifu na uthubutu na kugusa watu. Huu ndio usia wangu kwa vijana. Sisi tunakaribia kustafu sasa, lazima tuwape uzoefu huu ili msimame kwa ajili ya taifa lenu, na mtakapozeeka wanaokuja wasimame kwa ajili ya taifa lenu, mkiwa mmewarithisha hayo ambayo nimewahusia. Kila la heri.
Jamani, ujumbe wa waziri umeuelewa vizuri mwishoni hapo.
Kwa sauti kubwa kabisa.
Kuna mtu leo anaamka anasema nataka kuwa mtangazaji kama Zania Miraji.
Nataka kwa mimi na ndoto za kwa. Kuna mwingine anakutumia message, yani Damaris mimi natamani, mimi hapa nasoma, nataka kuwa hivi, unazijua aso zangu nilizopita wewe.
Ehe.
Yaani mtu amelala ameamka anahisi kwamba ulisoma tu Zania ukatoka fresh from school ukaja kuwa Dodoma TV hapa.
Ukaja uko hapa Dodoma TV.
Unakaa unaongea unacheka, anaona una yani wewe umemaliza.
Yaani mimi nimeamka tu nataka kuwa kama Waziri Gwajima.
Lakini yes, la kesho nitalala kule, Mama Samia ataniona atanipitisha. Imagine.
Wewe umemwona jinsi alivyopambana na karia yake hiyo ya udaktari.
Asikwambie mtu, hakuna kitu kizuri ambacho kimepita kwenye njia rahisi. Yani hakuna shortcut. Tunasema shortcut always is a wrong cut. Njia rahisi ni njia mbaya siku zote, lakini njia ile ambayo imenyooka, ina mabonde, milima, ina vitu, mtu kwanza ndo hapo anapoenda unajengewa uwezo pale, unakutana na vitu vingi, ndo unaweza kupambanua mambo. Na ndio Mama Gwajima alivyo, alishakuwa kuanzia sijui mganga mfawidhi, sijui nani, sijui, yani kuna vitu ambavyo alishavipitia na anajua kesho hata kesho kutwa kwenye kitengo chake akienda kuongea na waganga wafawidhi akiwa na kikao nao, anajua kitu gani wanapitia kwa sababu alishapita pale.
Ehe. Mganga mkuu.
Anajua kuna kitu gani kinatokea, niongee nao. Wewe unataka tu kuja yani
Mimi nimependa kitu ambacho waziri amekisema kwamba usiseme nataka kuwa kama fulani, bidii zako ndo zitakuambia kwamba wewe utakuwa fulani na zaidi ya huyo ambaye pengine unamfikiria, kwa sababu
vijana mfanye kazi. Fulani. Yes, yes.